Amekuona una nguvu. Sema amina.
Amina.
Wakati waligombania kisima cha Isaka, Isaka alisema, kumbe Mungu umeniamini nina nguvu za kufukua kingine. Kwanza niwaachie. Tena walikuwa na mdhulumu tu. Hawakuomba. Sema amen.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Unaweza ukakaa kwenye nyumba ya mtu ukamtumikia miaka 5, miaka 7, miaka 20 kama kaka wa nyumbani au dada au mamdogo. Sema amina. Ukafanikisha maisha ya huyo mtu kama Yusufu alivyofanikisha maisha ya Potifa. Haujasoma maandiko? Lakini aliishia sio kukula chips, aliishia jela. Yusufu akajikuta anaondoka kwa Potifa, mtu aliyefanikisha mambo yake, anaishia gerezani, tena kwa kashfa mbaya, tena ambayo hajahusika. Ungelikuwa wewe au jirani yako, ungesemaje? Sema amina. Mwambie hata hapo hujakatwa sikio, una amani bado. Sema amina. Hata hapo hujakatwa sikio, una amani bado. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alimwamini Mungu, alimwamini Isaka. Mungu amekuamini wewe. Unaweza ukafanya maajabu mahali ulipo. Tukaenda mahali pengine tukafanya tena, tukaenda mahali pengine tukafanya tena, tukana miaka 80 tukafanya tena. Sema amina. Sema amina. Lakini kawaida ya Mungu ilivyo, akikutoa mahali lazima watu wawaache ambao hawawezi kutoka na wewe. Sema amina.
Amina.
Hata tungejenga kanisa lingine hapa kwa Mama Mgimba. Sema amina. Tukakaa, Mungu akitaka baada ya miaka 7 tutoke, kuna watu watabaki.
Ndio.
Watasema, si hatutoki. Sisi hapa hapa. Sema amina.
Amina.
Sema amina. Sema amina. Sema amina. Maendeleo pia yanakuja kwa kujenga nyumba mpya. Maendeleo yanakuja kwa kujenga makazi mapya. Yakibaki yale yale, maendeleo yanashuka. Sema amina.
Amina.
Na injili inapanuka kwa njia ya kutoka na kwenda mahali pengine. Sema amina. Sema amina. Yerusalemu walikaa wakasema, tule tunywe tushirikiane upendo. Walijaa upendo kanisa la kwanza. Mungu akasema, pana, nilikusudia muwe mashahidi wangu Yudea, Galilaya, Yerusalemu mpaka mwisho wa nchi, msikae mahali pamoja. Alipoona wamekuwa ni wa kiroho sana, akaingiza nyongo. Akafa nani jamani? Muulize jirani yako, usiseme kwa sauti. Mwambie alikufa fulani. Hajaelewa. Mwambie alikufa fulani. Muulize, unamjua? Wa nani? Yakobo. Mmesahau majaribu yenyewe jamani? Mmesahau hata kusoma Biblia. Majaribu yenyewe kazi. Sema amen. Akauawa Stefano, hakuwa na hatia, ili injili itoke iende. Huu ni mtazamo wa kiroho mpana kabisa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Mambo manne. Kwa nini Mungu anasema tutoke? Kwa nini Mungu alimwambia Ibrahimu toka? Lakini Mungu akamwambia toka wewe katika ndugu na jamaa zako, uende mpaka mahali ambapo nitafanya nini? Nchi nitakayokuonesha. Hakuijua, lakini nenda nitakuonesha nchi nyingine. Bwana apewe sifa. Bwana alikuwa na kusudi na Ibrahimu. Akaondoka Ibrahimu, amwambia toka katika wewe na familia yako. Na mstari wa pili unaanza kutoa mambo manne. Unasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Jambo la kwanza, Mungu anapokutoa mahali ana kusudi la kukufanya uwe mkubwa zaidi. Sema amen. Nilitegemea makofi kwa ajili ya zawadi kama hiyo. Toka, nenda, nitakufanya uwe taifa kubwa. Moja.
Sema amina. Sema amina. Jambo la pili, na kukubariki. Alitaka afanye mapambazuko kwa Ibrahimu. Kwa hiyo Ibrahimu anaambiwa toka, moja, nikufanye taifa kubwa. Sema amina. Mbili, nipate kukubariki. Hata ungekuwa wewe ungekataa? Kwa ahadi hizo ungekataa? Ungekataa? Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Pili, nipate kukubariki. La tatu, nipate kukuza jina lako. Angalia la kwanza, angalia lako. Ulikuwa unajulikana na watu watano, anataka ujulikane na watu 50. Kama ulijulikana na watu 50, anataka ujulikane na watu 100. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Akuze jina lako. Mungu akufanye maarufu mwenyewe, sifanye mwenyewe maarufu, akufanye maarufu. Jambo la nne, Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Uwe baraka. Sasa wewe unawezaje kukataa kuwa baraka kwa wengine? Wangapi wanatamani kuwa baraka kwa wengine? Yes. Yuko mtu alifanyika baraka kwako ukasoma. Yuko mtu alifanyika baraka kwako uliishi ukala ukaamka. Yuko mtu amefanyika baraka kwetu, tuko hapa leo.
Amina.
Mlikuwa mumfahamu. Sasa si mnamfahamu? Tukifika mbinguni si utakuwa unamtafuta amekaa upande gani? Sema amina.
Amina.
Lakini Mungu anakuwa na makusudi mazuri anapomtoa mtu mahali. Yanakuwa kama sio mazuri, lakini yanakuwa ni makusudi mazuri. Biblia inasema katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wampendao katika kuwapatia mema. Ni wale.